Kujua ni nani anayeteka Watanzania, ni nani anayepoteza watu, na ni nani anayeua watu, ni nani amemuua Alli Kibao. Hilo ndio tulitegemea. Tulitegemea polisi waje na majibu ya kwamba ndugu zetu kuanzia Beni Saanane, Azory Gwanda wako wapi? Lakini tunasikitika kwamba kwanza serikali imedeploy watu wa propaganda. Nimewatazama watu wengi wakina Ally Hapi, nimemwona mtu kama Makara, watu tunaowaheshimu. Viongozi wa CCM wa kitaifa wanaenda kuzungumza masuala ya Tesha. Rais anaenda kuzungumza eti kwamba sijui kuna mtu gani aliongea, sijui Dr. Slaa aliwahi kuongea. Propaganda haiwezi kujibu maswali ya wananchi. Sasa wananchi kitakacho wazuia kuhoji ndugu zao walipo ni ama ndugu zao wapatikane. Chama kilisema ama wamekufa ama wako hai. Hatuna swali jingine. Waje ama wamekufa ama wako hai. Baba yake Deus Soka amezungumza leo Dar es Salaam. Amesema dhahiri kabisa kwamba bado wana majonzi na ni msiba ambao anxiety inakuwa kubwa kwenye familia za watu. Kwa hiyo hatutegemei polisi. Hatutegemei polisi kwamba mtatumia vitisho, bunduki, farasi, sijui mbwa, sijui nini kutujibu kwamba ndugu zetu wako wapi. Tunataka polisi mtuambie kama watekaji wapo kwenye nchi hii, mmefanya nini? Jana mmetembea tembea humu na mamisafara Shinyanga, Morogoro, si wapi. Ile misafara tulitegemea ije na majibu ya kwamba watu wanaoumiza watu ni hawa wananchi. Kwa hiyo kwa sababu hakuna, cha kwanza tunaomba jumuiya za kimataifa zitusaidie kuzuia utekaji Tanzania kama ambavyo wanachama wamekuja na hili bango. Na jambo la pili, natoa wito mwenyekiti wetu wa taifa na makamu mwenyekiti waachiwe bila masharti, na wanachama ninawataka tumwe watulivu, kwa sababu hata mimi mmekuja sehemu ambayo haikuwa dhahiri, lakini tutatoa tamko baada ya chama kuwa kimetoa mwelekeo. Asanteni sana.
Peoples. Peoples. Chadema.
Jamani, tumsindikize mwenyekiti wa mkoa anaitwa hapa.
Anaitwa kule.